Hello, how are you? Good morning, good morning, good morning, good morning, my people. Good morning, my chickens. It's another day, oh. It's another new brand day, oh. Brand new day, oh. It's another new brand new day. It's another brand new day. How are you, my people? Leo tunawapatia chanjo ya 3-1 kwa mara ya pili. Siku ya kwanza tuliwapa 3-1 chanjo ya Newcastle ambayo ina mchanganyiko wa dawa tatu kama ambavyo nilikuwa nimewaeleza. Na sasa baada ya ile chanjo ya kwanza 3-1, siku ya 7 tuliwapa chanjo ya 3-1 ambayo ina mchanganyiko wa dawa tatu ndani, Newcastle, ndui na nafikiri magonjwa haya matumbo matumbo, makodiosis na nini. Ndio maana inaitwa tatu kwa sababu ndani kuna mchanganyiko wa dawa tatu, strong medicine in it. Kwa hiyo tukawa tumewapatia siku ya 7. Siku ya 14 tukawapa gomboro. Leo ni siku ya 21. Kimsingi tulitakiwa tuwape jana siku ya 21, lakini tulikosa hii dawa, tumeitafuta sana. Tunakonunua ziliisha, kwa hiyo tumezunguka sana, ndio tumewapa leo. Kwa hiyo leo ni siku ya 22. Kwa dharura imetokea, tumepoteza siku moja, lakini bado tunaamini tutawaokoa tu, haitakuwa na madhara sana. Na jana tumeanza kuwachanganyia chakula cha grower na starter ili waweze kuzoea hizi punje kubwa kubwa. Kwa hiyo mimi ninachofanya hapa, ninawatangulia wao akili, kwa sababu wao wanajidai wana akili sana hawa. Ninawapa grower, nachanganya ile grower na starter. Wanaokota punje kubwa, wanaokota punje ndogo, wanaokota punje kubwa, wanaokota punje ndogo. Sasa walivyo wajanja wanakula zile punje ndogo, kubwa wanazitemea chini. Kwa hiyo wakishadondosha chini za kutosha, mimi natoa vyombo vyangu vyote vya chakula na waacha plain. Wanaokota kile cha chini kile chote, ile grower ile mwaga mwaga chini ile wanaiokota yote, alafu nawarudishia tena vya chombo cha chakula. Kwa hiyo kwa staili hiyo tunawezana. Si unaona hizi punje zilivyo kubwa hizi, wanashindana nazo, lakini wanakula. Humu kilijaa, lakini chakula kimeshuka kwa staili hiyo, kama unavyoona kimeshuka sana, unaona eh? Kwa hiyo wanakula. Na humu pia kilijaa, lakini kinashuka sana. Lazima wajifunze kula hizi punje kubwa. Kwa hiyo leo tunawapa chanjo ya pili ambayo ni Newcastle kwa maana ya tatu, ila kwa Newcastle ni ya pili. Kwa hiyo chanjo ya kwanza ilikuwa Newcastle 3-1. Chanjo ya pili gomboro, hii chanjo ya tatu ni Newcastle ambayo ndio itakuwa ya mwisho. Baada ya hii hatutawapa tena ndui kwa sababu ndui iko ndani ya hii 3-1. Tumeshamaliza mchezo. Nikijisikia tu labda tarehe 28 naweza tena nikawapa gomboro. Then baada ya hapo ni mpaka baada ya miezi mitatu. Mchezo umeisha. Na hapa walipo wako 205. Kwa hiyo bado niko vizuri tu kwenye lengo, sijapoteza. Walikuwa 210 kwa sababu katika 210 yao watano wa kwangu nilitotolesha wa kienyeji kabisa, nikawachanganya humu ili na wenyewe wakuwe pamoja waweze kupata zile chanjo. Na humu ukiwachunguza utawagundua tu hawa sio wa kawaida, kwa sababu wenyewe ni maumbile yao ni madogo sana kuku wa kienyeji wa Tanzania. Kwa mfano yule pale anaparua parua pale, ngoja nikuonyeshe. Ukagundua hawa wako tofauti. Umekaona hapo kadogo hapo haka hapa katikati ya hawa karibu na huyu mweupe haka, kwa weupe wamemfunika kidogo, anaonekana kichwa tu. Ehe, hapo hapo kanaenda huko. Umeona hao ni wa kienyeji, na kingine haka huku, kingine haka huku. Saizi hapo wamekaa wote wawili hapa. Kwa hiyo nimewachanganya. Kwa hiyo walikuwa 500, 210. Katika 210 wamekufa vifaranga vitano tu. Na katika vile vitano vilivyokufa, maana yake ukivitoa hapa unapata 205.
Bado tuko vizuri tu kwenye lengo, hatujapoteza sana. Tunamshukuru Mungu, ameendelea kutupigania. Kwa hiyo hakuna losi kivile, hakuna losi kivile. Unaona, they are very happy, they are very happy. Kwa hiyo hii ni wiki yao ya tatu, wamefunga jana, leo wana siku moja. Tunaelekea kufunga mwezi hapa. Wakishafunga mwezi tu tunawatoa, tunawapeleka kwenye banda lao lililoandaliwa maalum ambalo limejengwa special kwa ajili yao, na humu tunaingiza wengine, vifaranga wengine. Okay. Asubuhi njema, kila la heri. Usikose kusubscribe, kulike, kushare channel yangu Testimony TV. Ciao.